Kristo, kama tulivyosikia katika masomo, somo la kwanza na somo la Injili, ningependa zaidi kutolea ufafanuzi katika somo la kwanza. Ujumbe mkubwa kabisa katika somo la kwanza, kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 5 aya ya 11 na kuendelea. Ujumbe mkuu ni kwamba Mungu anajibu sala zetu. Tusidhani kwamba Mungu anatujibu sala zetu. Anajibu sala zetu kulingana na anavyotaka yeye. Anajibu kama anavyotaka yeye, anajibu kwa muda anaotaka yeye, kwa hali modo anayotaka yeye, kwa tukio anayotaka yeye, sio tunavyotaka sisi. Mara nyingine nasema kwamba Mungu hatujibu sala zetu, Mungu ametutupa. Hapana, Mungu hajatutupa. Kwa mfano, tunamuona hapa Naamani ameenda kuomba mtumishi wa Mungu amsaidie apate uponyaji. Anafika pale anategemea kwamba pengine mtumishi wa Mungu anamwambia kwamba njoo, atamgusa kwenye ukoma wake, sehemu ambayo imeathirika na ukoma. Akishamgusa sehemu hiyo iliyoshika na ukoma, basi alafu tena atamwambia umepata uponyaji, ondoka. Hapana. Mtumishi wa Mungu akasema, umekuja kutaka uponyaji, okay, vizuri. Kumbe basi wewe sasa ondoka, nenda kaoge mtoni mara saba. Kaoge mtoni mara saba. Naamani anajisikia vibaya, anakasirika, anaanza kuondoka na rudi nyumbani. Lakini watumishi wake wanasema kwamba mfalme, jitahidi, nenda tukatekeleza hicho kwambia mtumishi wa Mungu, pengine utapata uponyaji. Na kweli akawasikiliza, akafika akaoga mara saba, ukoma wake ukapona na akawa na ngozi ya laini kama ngozi ya mtoto mdogo. Ndugu zangu katika Kristo, tumeona hapa Naamani amejibiwa sala zake, lakini sio kama anavyotaka yeye, sio kama alivyotarajia yeye, lakini amejibiwa kama anavyotaka Mungu na kama Mungu mwenyewe alivyokuwa amepangilia atapona kwa mtindo huu. Ndugu zangu, Mungu sio mwanadamu awe na kigeugeu, hapana. Katika Mathayo 7 mstari 7 Mungu anasema kwamba ombeni nanyi mtapata. Mathayo 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapata, tafuteni nanyi mtaona, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Sasa anasema kwamba kila aombaye hupata, kila aombaye hupokea. Kumbe Mungu ametuahidi kwamba tuombe atatupatia. Ukienda mbele zaidi tena, Yohane 16:24 mpaka 28 anasema kwamba lakini hata sasa bado hamjaomba, ombeni nami nitawapatia ili furaha yenu iwe timilifu. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anasema kama tuweze kuomba atatupatia ili tuweze kuwa na furaha. Lakini unapoomba kumbuka kwamba Mungu atakujibu kulingana na anavyotaka yeye, sio kama unavyotaka yeye wewe. Nasema kwamba Mungu ajibu sala zako. Mungu atakujibu kwa wakati anaotaka yeye. Mungu mimi nimeomba Mungu, hapana, atakujibu tu. Muda mwingine wewe unaomba pengine una chunusi imeota hapa chunusi. Mungu niponye chunusi. Lakini Mungu anajua kwamba kesho kutwa, siku tatu baada ya hapo utapata, mfano utapata tuseme ajali mbaya ambayo inabidi ufe. Pengine Mungu yuko busy kuepusha na ajali ya kesho kutwa, sio kukuponya kachunusi tu. Chunusi ni nini? Kwa hiyo unaona Mungu anaandaa, anakuandalia for the greater goal. Anakuandaa kufanikiwa kwa ajili ya mambo makubwa zaidi. Inawezekana wewe unaomba kitu kidogo, lakini Mungu anakuandalia kitu kikubwa zaidi kwa wakati wake. Ni sawa na mtoto anamwambia mama yake, mama ninunulie pipi, ninunulie pipi. Mama anaweza asimpe pipi, lakini akamwandalia chakula, akanunua chakula mwezi mzima. Sasa chakula mwezi mzima ni bora zaidi kuliko pipi ambayo utakula na ni kiburudisho tu pipi. Inawezekana sisi tunamuomba Mungu atupatie pipi, Mungu atupatie bablish, lakini Mungu mwenyewe anatujibu kwa kutupatia chakula ambacho ni muhimu maishani mwetu. Tunaomba Mungu atuponye chunusi, lakini Mungu anatuponya maradhi. Pengine ibidi tupate kansa, Mungu anatuponya kansa. Kwa hivyo usikate tamaa mpendwa kuomba, endelea kuomba Mungu, lakini Mungu atakujibu kwa hali na wakati anaotaka yeye, si wakati unaotaka wewe. Tumsifu Yesu Kristo.